Ndio wananchi. Yanga timu ya wananchi na inajengwa na wananchi, na wakiamua lao kamwe halishindikani. Wiki hii Yanga TV itaangazia zaidi katika maandalizi ya kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Zesco United ya Zambia kutoka kule eneo la Ndola. Huu ni mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi hii itapigwa Jumamosi wiki hii katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo kiingilio cha chini kabisa shilingi 3,000 tu. Ndiyo, umenisikia vizuri, buku tatu tu. Viingilio vingine katika mchezo huu wa kimataifa ni shilingi 10,000 kwa VIP B na C, shilingi 25,000 kwa VIP A na shilingi 100,000 kwa Royal, yaani wale watakaokaa sehemu ya watu mashuhuri zaidi. Kuelekea mchezo huu, Yanga iliweka kambi ya siku chache jijini Mwanza, ambapo ikiwa huko ilicheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Pamba na Toto African. Katika mchezo wa kwanza dhidi ya Pamba, Yanga ililazimisha sare ya bao 1-1, ambapo mshambuliaji wake David Molinga DM mwite Falcao huyo alifungua akaunti ya mabao akifunga bao hilo la pekee.
Young Africans Mrisho Khalfan Ngassa, Mwamba za Victoria, weka mpira moja ndani kwa David Molinga, amekamata mlinda mlango Idrisa Ramadhan.
Ilikuwa ni shambulizi zuri, Mrisho Alpha Ngassa kwa speed akaweza kuweka pasi nzuri kwa Molinga, lakini
Haya, ameupitia Mapinduzi Balama, nafasi ile kwa Young Africans, ameupenyeza tena Balinya anakwenda, lakini
bwana wewe utaitwa Kameni.
Kama ilivyokuwa kwa Brian Hiza wakamwita Majwega. Nafasi ile, weka mpira moja ndani huku Sane, imepotea nafasi ile kwa Sani Urikop Cottage. Aweka mpira moja kwa Chidiebere, anageuka Abasiri Chidiebere amekaa imara mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Falcao cheza mlinda mlango Idrisa Kameni
alipiga free kick nzuri Falcao, kama si ubora wa Kameni, Falcao pengine alikuwa anatengeneza story kubwa mno katika mchezo wa leo. Moja kati ya free kick bora kabisa, lakini ubora wa Idrisa ndio ambao waweza kuondosha hatari ile.
Ali Mtoni Sonso na jukumu la kona kwa Young Africans. Kuna kitu ambacho kinawekwa sawa kati ya Chidiebere na Lamine Moro, na amewekwa mmoja chini pale. Hapa kuna jambo ambalo Ludovic Charles bila shaka atatumia njia nyingine kuliweka sawa sawa. Kuna kashikashi kidogo inaendelea hapa.
Ni Faisal yule.
Thabit kadi nyekundu, nyota wa zamani wa African Lyon na kijana ambaye amepitia Young Africans, Hamid Thabit.
Pia ambao alikuwa katika
Nafasi katika nafasi ya kuotea tena David Molinga Falcao
anataka kufanya jambo kwenye mchezo wa leo, lakini bahati mbaya ni kwamba mwamuzi anamkamata mara kadhaa.
Mpira ambao ulipigwa na ukamkuta kweli Falcao katika nafasi ya kuotea, lakini uimara anakwenda kuingia Deus David Kaseke, ikiwa ni mabadiliko ambayo wanafanya Young Africans, akienda nje Balinya Juma. Faisal Salum penyeza mpira ule kwa Kaseke, anajaribu kugeuka Sani, lakini anaambiwa nafasi ile bado.
Ilikuwa ni jaribio ambalo Ali Sonso kama anapiga cross anapiga golini. Umahiri wa goalkeeper Idrisa Kameni.
Haya, imekushawekwa Kaseke. Gasa anaamua kuanza Alif kwa ujiti, nyuma kwa mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Haya, Faki amekwenda kucheza mlinda mlango Ramadhan Kabwili, ondoshwa na Muharram Isa. Feitoto weka mpira mbele kumtafuta Kaseke, Anakuja anauondosha Mohamed Mpopo. Atafanya nini? Molinga David Falcao amekamata mlinda mlango Idrisa Ramadhan. Mabadiliko akifanya Young Africans, akiingia Maybin Kalengo. Kaseke weka mpira moja ndani huko, bado Sadney Urikhob Cottage. Sadney anafinya, Sadney weka ndani huko, Falcao namna gani? Isa Mashelo jaza mpira moja ndani huko, cheza kwa kichwa, bado Mapinduzi Balama weka mpira moja ndani huko, nafasi ile kwa Maybin Kalengo, wanakaa imara. Papi Falcao offside.
Ilikuwa ni shambulizi zuri, limeanzia kwa Balama Mapinduzi, maybe na kaikosa, lakini Papi kakunjuka mkwaju ule tayari. Molinga ni kweli alikuwa katika eneo la offside kabla hata ya goalkeeper kuweza kufanya ile save. Alikuwa tayari kashajipatia bao, lakini ameshajenga kibanda mwanzo kabisa wa tukio.
Jete maridadi sana, amegeuka Mohamed Mpopo, amepoteza. Kaseke ameutenga kwa David Molinga. Falcao! Batawaambia nini watu? Baeleze, baeleze, doze, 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 doze. David Molinga Falcao. Ikichelewa sio kwamba haiji, imekuja sasa, imekuja hatimaye.
Shida ilianzia hapa, pasi fupi ambayo imepigwa na Mpopo. Kwa dakika zote akacheza vizuri, lakini pasi moja tu pengine ikaharibu historia yake ya leo. Molinga anaingia katika historia, anafunga goli lake la kwanza akiwa na klabu ya Yanga tangu amekuja. Amejaribu mara kadhaa, lakini hii sasa imekubali. Wana Yanga wamesimama washangilia kweli kweli. David Molinga Falcao
Pamba ni timu kongwe ambayo sasa inashiriki ligi daraja la kwanza ikiwa na hamasa kubwa kurejea ligi kuu ya Vodacom, lakini kikosi chake kilikuwa kipimo tosha kwa Yanga. Kocha Papa Mwinyi Zahera alitaka mechi na timu za daraja la kwanza ili kupata kipimo sahihi kwa kikosi chake, na hata katika mchezo wa pili dhidi ya Toto African, Yanga ikavuna ushindi wa mabao 3-0. Mchezo dhidi ya Toto African, gumzo iliendelea kuwa ni mshambuliaji David Molinga DM ambaye alifunga mabao mawili yote tena kwa kichwa na kuanza kuleta faraja kwa mashabiki wa Yanga.
kuendelea.
Alikuwa anamiliki mpira kisha uweka ndani huko, jaribu nafasi ile, Batiza amekwenda nje, ni kona.
Balama Mapinduzi alipiga pasi nzuri sana kwa Sadney, akachagua kuweza kupiga, lakini bahati mbaya defender yule wa Toto Africans akaublock na inakuwa ni kona.
Mricho Ngasa na jukumu la kona kwa Yanga, weka kona moja chini chini huku Molinga, baya Molinga, Papi kwa Ngasa, penyeza tena huku, nafasi ile sasa, Papi Kabamba, David Molinga,
Lakini yeye ndo anacheza upande huu sana.
Ngasa, heko kwa mlinda mlango Samuel Simon, mpaka sasa anatimiza majukumu yake ipasavyo.
Ni kweli Mrisho Ngasa alikunjuka, lakini Simon Samuel kaa vizuri kaokoa hatari, na ndio maana ana kitambaa pia cha unahodha.
Anajaribu kuangalia namna ya kupenya Mapinduzi Balama, penyeza mpira kwa Mrisho Khalfan Ngassa, nafasi kwa Papi, atajilaumu kweli kweli. Saleh Abdul Balama, Rafael Daud pembeni kwa Ali Mtoni, jaza majalo ndani huko, nafasi lao David Molinga, David Molinga. Inaweza isiwe ziara ya Yanga Mwanza, ikawa ni ziara ya Molinga Falcao ndani ya Mwanza. Alichokifanya CCM Kirumba anakifanya tena uwanja wa Nyamagana kwa Young Africans. Ali Mtoni kikaenda kupigwa kichwa kile na Sandi, kikamkuta Molinga katika mawindo yake, akasema anafanyaje kosa maeneo haya.
Kijaza wavuni, bao la kwanza wakiongoza Young Africans.
Ilikuwa ni shambulizi zuri sana ambalo limeanzia kwa Balama wa Mapinduzi. Cross pasi ikaenda kwa Ali Sonso ambaye apiga cross nzuri sana.
Haya, nafasi ya bao la pili na wanaandika tena Young Africans. Yule yule. Hapa kuna uzalendo, kuna utani, lakini pia kuna madongo katika bango hilo la Frank Yanga na Daudi Yanga. Furaha anayoipeleka David Molinga Falcao kwa wananchi bado inaendelea.
Ilikuwa ni cross nzuri sana ambayo David Molinga Falcao akakaa katika position sahihi kabisa. Mrisho Ngassa, mpira ule ukatoa kwenye paji la uso na unakwenda kwenye kamba. Goli la pili kwa David Molinga Falcao. Sasa hili linakuwa ni goli lake la tatu katika mechi mbili za hapa Mwanza.
Kikosi cha Yanga kimerejea Dar es Salaam usiku wa Jumatano. Hii ni tayari kabisa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Zesco United, na kikosi hicho kikapata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa, mahali ambapo utakapopigwa mchezo husika. Wachezaji wenyewe wameonekana kuwa na hali nzuri huku wakifanya mazoezi kwa furaha kubwa kuelekea mchezo huo.
Morale ya wachezaji iko mzuri. Wana sijui kusema nasema Kiswahili. Donc ils ont un cap à fixer. Cap à fixer ni kusema unaona kama unapata ndege, unapanda ndege. Si unaona ile ndege inafuata ile nani ile mkuki ile. Haya, na ile njoo wachezaji wote wanayo mkichwa yao. Tunafuata ile mkuki na kufatana na wote viko tayari. Mazoezi ya leo ilikuwa kipindi mbili. Kipindi ya kwanza ilikuwa kukumbusha, ukumbusho wa discipline tactique. Discipline tactique ni kitu yenyewe unaweza ukafanya makosa, unacheza na timu kama Pamba, unacheza na timu kama Toto, unasikia wanakosa discipline, mais il faut kuwakumbusha ile discipline tactique wakati tuna mpia na wakati hatuna mpia, na ile njo tukaendelea na kitu tunaofanya hii masiku yote, kila mazoezi tunafanya ile kitu ni ile ma mobility movement devant le but, mbele ya goli, na njo ile tulitumika kumwisho ile tunafanya mingi mara kila mazoezi tunafanya kila mazoezi. Zesco unajua ni timu yenye iko na historia mingi ya Champions League, wanacheza mamechi mingi. Bon, ile sio lazima ya kusema kama wanacheza mpira wa sasa, hakuna timu yenye mpira unacheza miniti 30, 90, 92, 95, ile 95 haina tena kusema experience ya nini, no, mwenye iko tayari kabisa mkichwa mental ha, anaweza kawina. Na shie hapa ni mechi yenye tunajua kama Zesco hata kama viko na ile wanaita experience, na wajua wote, naliona mamechi yao mingi. Unaweza kuwa na nani, unaweza kuwa na shida kama ufikishe mpira mbele ya goli au upate hata nafasi mwa kuingiza goli pale, unaweza kusema ah, shida kubwa. Na kama uko na mafasi inapatikana na uingize goli, ile sio problem, ni fasi, ni kitu ya kutengeneza na itakuwa saa moja solution. Unasikia? Mais kama hauna possibility ya kuleta mpira mbele ya goli ya timu unacheza nayo, pale unapaswa kusema ah, hapa ni shida, ni shida kubwa. Unasikia? Kuna watu wanapenda mpira mais hawajui mpira. Unasikia? Kuna watu wanajua mpira na wanapenda mpira.
Mchezaji wa zamani wa timu hiyo Saidi Maulidi SMG hapa anatoa maoni yake kuelekea mchezo dhidi ya Zesco, huku akitoa kumbukumbu ya mechi dhidi ya Zanaco iliyochezwa miaka iliyopita.
Mchezo utakuwa mgumu kama tunavyofahamu kwamba wale ambao wamebahatika kuingia hatua hii ina maana walikuwa wako katika kiwango kizuri, na sisi tupo nyumbani kama Yanga naamini kwamba tunahitaji sasa sapoti ya mashabiki kujaza uwanja huu ili wawe wachezaji wa 12 tuweze kupata, watatusaidia kuweza kupata ushindi. Nafikiri hicho ndio ingekuwa kitu kikubwa ambacho ningeweza kuwaomba wapenzi wote wa Yanga na wapenzi wote wa mpira wa miguu Tanzania waje Jumamosi kuja kujaza uwanja, waweze kusaidia yani ile hamasa wachezaji wetu ili waweze kupata ile hali ya kuweza kutupa ushindi. Nitatoa mfano tu mechi iliyopita juzi tulivyocheza timu ya taifa ya Tanzania na Burundi, mashabiki walisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata ushindi. Sisemei kwamba kwa sababu tumepata matuta na nini, lakini tunaangalia kwamba ile hali ya wachezaji walivyocheza dakika 120, Ilikuwa sio rahisi. Uliangalia mashabiki wamekaa, dakika ile imeongezwa kama dakika 15 za mwisho kipindi cha pili, baada ya kuingia hatua ya dakika 30 za nyongeza, mashabiki wanawapushi wachezaji na wachezaji wakawa nao wanapushika, wanakubali kwamba tunadaiwa kitu hicho. Yaani ni vitu ambavyo wenzetu wamekuwa wakivifanya ili kuweza kuhakikisha unapata ushindi. Kwa hiyo moja ningeweza kuomba hicho. Lakini cha pili, ningekuja katika swala la ufundi, nasema kwamba timu za Zambia ni timu ambazo zinacheza sana kwa kuposesi mpira na wanakuwa na muda wote wanashambulia, na nafikiri kwamba walimu wetu wanalijua hilo na watakuwa wamejiandaa kuhusu hilo, kwa sababu timu zetu hizi ni majirani ambao tunajuana. Kuna wachezaji wa Zambia ambao wanacheza ligi yetu, unaona, na kuna wakwetu ambao wanacheza ligi ya Zambia. Kwa hiyo naamini kwamba haitokuwa na shida sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kiufundi kuweza kuifanyia kazi. Lakini yote kwa yote tunategemea kwamba tuwaombee na au tuiombee Yanga iweze kufanya vizuri.
Uongozi wa Yanga umepania kufanya vizuri katika mchezo huu. Hapa ni makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela anaweka wazi mipango ya kuelekea katika mchezo wenyewe.
Na kiufundi mwalimu ameshawatengeneza vizuri na kurekebisha makosa hapa na pale, na hali kadhalika tulikuwa na kikao na wenzetu wa wadau wa uwanja wa Taifa ambako tumejipanga vizuri katika maeneo mazima ya uingiaji wa watu. Lakini kikubwa ambacho ningependa nizungumze kwa Tanzania, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, ni matarajio makubwa ambayo tunayo kwa timu yetu katika mechi yetu na Zesco kwa siku ya kesho, ambapo maandalizi yote ya kimsingi yamekamilika. Na hivi ninavyozungumza kwamba tayari leo hii tiketi zilikuwa zimeshaanza kuuzwa katika vituo mbalimbali ambako bado zinaendelea kuuzwa, na hitimisho itakuwa ni kesho katika uwanja wetu wa Taifa ambako pia tiketi zitauzwa maeneo yale, na uwanja unategemea kufunguliwa majira saa 6 kamili za mchana ili watu waweze kuingia mapema. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kuwaomba watu wakate tiketi katika maeneo husika, na hali kadhalika waweze kuhakikisha kwamba wanapoingia uwanjani basi zile tiketi zinakuwa zinachanwa na wakiwa na wenyewe wanaziona. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga wanapata mapato ambayo yanastahiki kutokana na changamoto ambazo tuliziona katika siku za nyuma. Lakini timu kama timu nasema kwamba maandalizi ya ushindi ni makubwa sana. Tuna matumaini makubwa ya kushinda kwa sababu ya jinsi ambavyo tumejipanga. Na tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba huu mchezo wa nyumbani ni mchezo muhimu ambao unahitaji kabisa lazima tushinde nyumbani.
Mapema wiki hii zikawepo tetesi za watendaji wapya wa Yanga walioajiriwa kuziba nafasi zilizo wazi, ambapo ikavuja kwamba katibu mkuu mpya wa Yanga ni Dr. David Ruhago, ofisa habari ni Hassan Bumbuli na ofisa mhamasishaji ni Anton Nugaz. Hapa Mwakalebela anatolea ufafanuzi juu ya tetesi hizo.
Club kama club imekaa kwa muda mrefu pasipokuwa na secretariat, na sasa hivi lengo kubwa la klabu ya Yanga ni kustrengthen, kwa maana ya kuweza kuijengea uwezo secretariat, kwa maana nafasi ya katibu mkuu, hali kadhalika wakuu wa idara kama director wa mashindano, director wa ufundi, mkuu wa fedha, mkuu wa sheria, msemaji pamoja na mhamasishaji na nafasi nyingine nyingi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Yanga mpya inakuja pia na secretariat mpya ambayo ilikuwa ni very strong, na waliopo pia watazidi kuongezewa uwezo, waweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuifikisha Yanga katika malengo ambayo amekusudia. Kama tunavyojua kwamba lengo ni kuweza kuivusha Yanga hapa ilipo na kuweka katika mfumo ambao ni thabiti, mfumo ni kuweza kuiweka brand ya Yanga kuwa juu, kuweza kuongeza mapato, kuweza kuongeza wanachama na hali kadhalika kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa hiyo hayo ndio malengo ambayo tumekusudia. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwe na secretariat ambayo iko very strong ambayo inaweza ikafikia hayo malengo ambayo yamekusudiwa.
Katika tawi letu hii leo tupo na wanachama wa tawi la pamoja la Tandale Academy. Hawa jamaa ndio jina lao maarufu ni Kidali Asilia. Hawa wanapatikana Tandale kwa Mtogole, na kila ukiiona Yanga inacheza kokote nchini, alama yao kubwa ni ile sanamu kubwa la katuni lilovalishwa nguo za kijani na njano. Wanachama hawa ni maarufu kwa uhamasishaji, na hii ni moja tu kati ya kazi zao. Tena wanapiga mzigo bure kabisa, zaidi wanaingia gharama wenyewe wakiichangia timu.
Kuelekea kwenye mchezo wa Yanga na Zesco, mimi sina wasiwasi. Nikiwa kama mwananchi na mwanamke, sina wasiwasi kuhusu mechi hiyo. Mechi hiyo yani kwetu nyepesi tu. Mwinyi Zahera tunamwamini, na sisi Yanga tuna kikosi kizuri. Katika timu za Tanzania, Yanga wanaibenza, lakini ina kikosi kizuri. Sasa ile nguvu ya buku ile ndo itajulikana taifa siku ya Jumamosi kwamba 1000 nayo ni pesa, ndo itaonyesha mchezo pale.
Kikosi changu mijapo wengine wanakiponda, lakini mimi nakiamini 100%. Yanga tunashinda goli 3 siku hiyo. Naomba mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi. Na Haji Manara naomba yeye awe wa kwanza kufika pale uwanja wa Taifa.
Manara anatuambia sisi Yanga hatutaujaza uwanja. Tanzania nzima da Yanga Afrika anaongeza kwa mashabiki. Na hatuazimi kama wanavyoazima wenyewe. Mimi na uhakika kabisa timu yangu mimi nitashinda, tena nashinda hizo tatu nyumbani kwetu hapa hapa. Nampiga mtu. Kule kwao mimi naenda kushafisha tu. Yanga anapatia matokeo hapa nyumbani. Kwa hiyo Simba siseme kwa sababu wenyewe wameshindwa na sisi tutashindwa, sisi hatushindwi. Kwanza nataka niwaambie, sisi tukishiriki waga hatusaidiani na Simba, nao wakashiriki. Sisi Yanga tunashiriki kwanza, Simba yuko nyumbani. Simba akishiriki Yanga unabaki nyumbani. Sasa saa hizi Simba tuache wanaume tuendelee mbele, wanawake wabaki nyumbani. Sisi Yanga ni wanaume, tena wanaume imara. Na wanaume tulio wa kwanza kuongoza kwa makombe, kwa ubingwa sisi namba 1. Simba ubingwa amefuata na tumempokea sisi mjini. Simba tunamfundisha kuvaa viatu sisi da Yanga Afrika. Asitudharau sisi Yanga. Sisi Yanga tunaga maongezi mengi. Sisi uongezi wetu dakika 90 tu ndo tunamaliza pale.
Kwenye makundi hatuna wasiwasi, Yanga lazima iende. Kwa sababu kwanza kikosi chetu ni kikosi bora. Goalkeeper ni Metacha Mnata, tunamweka Sonso, tunamweka Lamine Moro, tunamweka Kevin Yondani. Mbele kule tunamaliza na Sadney, pembeni tunamwekea Sibomana, Papi wa Rwanda, sio Papi Shishimbi. Shishimbi atakuwa pale katikati anavuruga mambo yeye na Banka. Umenielewa eh? Lakini pembeni kule kumbuka atakuwepo dogo mmoja anaitwa Mapinduzi Balama. Zesco atatoka. Wao kumbuka na Rwandamina sisi tunamjua mbinu zake, lakini sisi hatujui wachezaji tunao wapya, benchi la ufundi ni jipya tofauti na Mwandila. Lakini Mwandila jinsi anavyoipenda Yanga aweza kaenda kwa Rwandamina kumweleza mambo yetu, lakini sisi uwezo wa kupata mambo yao kule tunao. Kwa Yanga tumejipanga kwa kila jambo. Na sisi, mimi binafsi siamini kwa mashabiki wa Simba kuingia uwanjani kwa Yanga. Kwa sababu gani? Kwanza sisi wenyewe ndio tutaujaza uwanja. Sisi kama sisi tutaujaza uwanja. Wewe unaonaje mwananchi akose shilingi 3,000, akose shilingi 10,000, akose 25,000, akose 30 na 100,000? Mwananchi atakusaje pesa ya hivyo? Kwanza sisi tunaujaza ndio wale wengine wanakuja wale, umenielewa eh? Wale wenye rangi za nanili, sijui rangi gani yenyewe sijui. Timu gani vile ninaiongelea timu gani? Timu gani hivi? Simba, waganga wa kienyeji hao. Kwa Haji Manara nakumbuka mechi yao na Al Ahly. Alisema uwanja ni wa kwao. Sisi mashabiki wa Yanga tukae pembeni kabisa tuwapishe. Kwetu waliwapisha na sisi shughuli ni yetu. Sisi tunawakilisha taifa ujue. Umenielewa eh? Kwa hii ni shughuli ya kitaifa tarehe 14 Jumamosi ni shughuli ya kitaifa. Kwa hiyo kila kitu Tanzania kinasimama kwa ajili ya Yanga. Umenielewa kaka? Sisi tunaenda kucheza mechi za kimataifa. Wale wa mchangani Ijumaa wanacheza na timu yao wanayoijua. Sisi sijui ni timu gani? Mtibwa eh? Umenielewa? Sisi ni wa mwewe. Yani tunapaa. Wale hawajazoea ndio maana wameenda mara moja wakarudi. Sisi tumeenda miaka 5, tumeenda tumerudi. Umenielewa? Tunaendelea. Umenielewa? Kwa ile ni mambo yetu, yani kupasi ni mambo yetu, au sio?
Mwenyekiti wa tawi la Pamoja Tandale Academy Saif Khatib naye akuwa nyuma kuweka yale wanayofahamu tawini hapo na changamoto zao.
Wakati mwingine tunakuwa na changamoto za hapa na pale, kunakuwa na kidogo katika masuala ya finance, michango na katika utaratibu wa kuratibu safari kidogo tunakuwaga na shortage za hapa na pale, ila tunashukuru wanachama wetu na mashabiki na wanayanga kwa ujumla. Tumekuwa mara zote tumekuwa tukijitolea, tumekuwa tukibanana, hata inapotokea tunalumbana katika hali ya kuichangia timu yetu, kuhakikisha timu yetu inasonga mbele. Sisi kama mashabiki, kama viongozi wa matawi na wanachama wetu wote jumla, tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunahamasishana kwa sikio kwa wingi tunaenda kujaa uwanjani. Miaka 6 nyuma, 2016 Zesco kweli walifika nusu finali, lakini nadhani tangu kurudi kwa Lwandamina pale, nadhani Zesco haijafanya vizuri kwa misimu mitatu sasa mfululizo, hawajafika, hawajaweza kufuzu hata hatua ya makundi. Lakini sisi kama wanayanga tukitizama huko tulikotoka na sasa hivi tulipo, kama wanayanga tuna kiu kuona timu yetu ikifika hatua ya makundi, na sisi kama mashabiki tumeahidi kuisapoti kwa hali yoyote.
Tarehe 14 siku ya Jumamosi tutajaza uwanja, tutaishangilia timu yetu, tutapiga kelele, tutakausha makoo yetu kwa ajili ya timu yetu, tutahakikisha timu yetu inapata ushindi siku hiyo.
Shabiki wetu wiki hii ni huyu jamaa anayejiita Akili 5000 ambaye jina lake halisi ni Akili Jumanne. Huyu amejipatia umaarufu kwa aina yake ya ushangiliaji. Silaha zake za bandia ndiyo silaha zake za uhamasishaji, na ana furaha kubwa katika kufanya kazi yake hiyo ya uhamasishaji.
Hii ni bunduki ya amani na ya ushindi kwa ajili ya wanayanga tu, haimuhusu mtu mwingine yeyote. Hii bastola kinaitwa, hii inaitwa Mwinyi Zahera. Haya, tukiishika hivi kila kitu kinaenda murua. Hakuna hata kunguru itakayokatiza mbele yetu. Ikija hata sisimizi si tunaua tu. Si yupo Zahera pale? Mechi yenyewe ipo tarehe 14. Njooni muone, njooni mshuhudie vitu, burudani, starehe, sherehe ya wanayanga iko pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa, ambapo tunaenda kula nyama, tutapata burudani kutoka kwa kikosi kizima cha klabu ya Yanga ambacho kimeungwa na mwalimu Zahera Mwinyi. Ayaya, nikitaja hili jina nasikia kuzimia, nazimia, nazimia. Mwinyi Zahera, ayaya, Mwinyi Zahera, Mwinyi Zahera, Yanga, Yanga, hii ndio Yanga.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Yanga TV. Kwaheri.